Ya uzalendo, tushikamane tujenge uchumi, umoja kwa vitendo. JKU, JKU, umoja tume.
Mtazamaji wa JKU Habari Online TV, tukiwa tupo katika viwanja vya Maubi ambapo leo hii timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Football Club lakini na Taifa Jang'ombe wameweza kukutana hapa katika viwanja hivi vya Maubi. Hatimaye dakika 90 zimemalizika na kupelekea kuweza kufika katika hatua ya mapenalti, na mwisho wake Jeshi la Kujenga Uchumi imeweza kujinyakulia ushindi katika viwanja hivi vya Maubi. Hebu tuende tukamsikilize kocha wa timu ya Taifa Jang'ombe akitueleza machache juu ya mchezo wa leo.
Jina ni Osman Bariki, maarufu Abeshi, ni kocha mkuu wa timu ya Taifa Jang'ombe. Nashukuru Mwenyezi Mungu kumaliza mchezo salama, lakini weakness yetu iko pale pale. JKU ni timu kubwa, lakini ligi ya kwetu waamuzi hatuna. Kupoteza mchezo ni mwamuzi tu, hakuna kitu chengine. Mwamuzi na solution, hakuna kitu chengine chochote. Tuwezi kuboresha kitu chochote katika ligi ya Zanzibar kwa sababu mpaka iondoke njaa. Njaa ndio inatawala, ndio maana marefari wanakuwa mchezo unakuwa mbovu. Makocha kila siku wanasoma kozi, lakini improvement inakuwa loose kutokana na waamuzi. Wajitahidi kubadilika katika kuchezesha ili timu zetu katika klabu bingwa ili tupate mabadiliko.
So tunaenda raundi ya kwanza, timu zetu zinarudi pale pale kwa kutegemea maamuzi kwa si sahihi. Kwa maana hiyo Mungu atujalie wafanikiwe, wabadilike waamuzi.
Mtazamaji, tumeweza kumsikia kocha wa timu Taifa Jang'ombe akitueleza kwa kina ni namna gani basi ameweza kupoteza mchezo huu na kiasi gani atajipanga katika mechi zijazo. Lakini je, kwa upande wa timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi, kocha anasemaje katika hili?
Nadhani tunapaswa kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo tumetoka na ushindi. Hatukutegemea hichi ambacho kilitokea, lakini mpira huu ni mchezo wa matukio ya ajabu kweli. Lakini niwapongeze wachezaji wangu, especially my goalkeeper ambaye amekuwa ndo man of the match kwa upande wetu leo kwa kuokoa wakati tunapofika penalty. Maana yake tunakuwa tunamtegemea mtu mmoja hasa kwa asilimia kubwa kwa namna ambavyo anaweza kuokoa penalty, lakini amedaka penalty mbili, amebeba lile jahazi na nadhani ni ishara tosha ya kile kitambaa ambacho amekivaa kwenye mkono wake wa kushoto. Yule ndo nahodha wa kwetu leo, ametubeba, ametufikisha ufukweni salama. Lakini magoli ambayo tuliyakosa kipindi cha kwanza nadhani na kipindi cha pili yametukosti sana tukafika kwenye hatua ya matuta. Lakini mara zote timu ndogo zinapokuwa kuja kucheza na timu kubwa zinakuwa zina hamasa ya aina yake, kuona kutaka zioneshe zifanane na wale ambao wanacheza nao, na huo ndo mpira. Kwa hiyo niwapongeze sana Taifa ya Jang'ombe kuonesha ushindani na timu yetu. Lakini end of the day tumekuwa mabingwa. Mechi hii inamalizika kwenye uwanja, maana yake ukifungwa umetoka. Sisi Mungu ametujalia tumeshinda kwa penalti, alhamdulillah. Mimi nimeona kwamba tushafika finali. Leo tumecheza robo, lakini nimeona tushafika finali kwa sababu tuna kisasi na mechi inayokuja, na nawaomba Fire wajiandae. Tuna kisasi, tulifungwa 4. Dhamira yetu hasa kwenda kulipa kisasi cha mechi ya Fire. Binafsi nilikuwa naomba dua Fire ashinde mechi. Binafsi nilikuwa naomba dua. Sisi kazi yetu ni kwenda kulipa kisasi kwenye mechi inayokuja. Na jambo jingine ni waombe wapenzi wa JKU tuendelee kushikamana ili tuone dhamira yetu inafikiwa, kwa sababu sisi dhamira yetu kubeba makombe yote matatu ya ligi ya msimu huu. Tumeshabeba ngao, tuna kombe la FA, na nimesema juzi, nasema leo, tukishinda mechi mbili zijazo kwenye ligi, sisi tunaenda kutafuta jezi za kutangaza ubingwa kwenye ligi ya PBZ. Bahati nzuri nikikaa hapa naangalia namna ambavyo timu yangu inacheza na mwamuzi anakuwa amevaa jezi ya aina tofauti na yetu, kwa concentration na mwamuzi kwangu mimi sidhani kama naipa kipaumbele. Hata kama performance ilikuwa nzuri, finishing ndo mbovu, lakini performance ilikuwa nzuri, maana tulifika golini zaidi ya mara 30 tukakosa goal. Maana yake hiyo inamaanisha tuna good performance, lakini poor finishing. Kwa hiyo hatukuridhishwa na kile kiwango cha namna ya kumalizia ushindi, na hicho muda tunao, tunaenda kurekebisha inshallah. Next match tutafanya vizuri zaidi ya hivi.
Mtazamaji wa JKU Habari Online TV, tukiwa bado tupo katika viwanja vya Mao Zedong B, leo hii tumeshuhudia timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Sports Club ikipambana dhidi ya Taifa Jang'ombe katika ligi hii ya FA, na tumeweza kuona ushindani mkubwa katika timu hizi, lakini mwisho wa siku dakika 90 zimemalizika bila kufungana. Hii ikapelekea timu zote mbili kufika katika mapenalti. Mwisho wake Jeshi la Kujenga Uchumi imejinyakulia ushindi katika mechi hii na kuelekea katika mashindani yanayokuja. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.